Karibu kwa story mbalimbali ndani ya Tuty TV. Sasa bwana TANASHA ipo katika hali ngumu sana. Na hii basi imetokana pale kwamba Diamond Platnumz jana aliweza kuongea katika redio yake ya Wasafi na kuweza kusema kwamba yeye yuko single. Yuko single, lakini mbali na hapo pia Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi swala zima la yeye kuoa. Ni kama ulivyojua kwamba mwaka jana ilisemekana kwamba Diamond mwaka hautoisha lazima atafunga ndoa, lakini kwa bahati mbaya ndoa ile haikufungika. Na Diamond ameweza kuzielezea sababu zote zilizomfanya kwamba yeye asiweze kuoa. Na ni kweli sasa anasema kwamba alikuwa amepata mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ametumia muda mwingi sana kumapproach, yani kumtongoza, na hatimaye mwaka jana ndio aliweza kumkubalia kwamba yuko tayari kuwa naye. Lakini pia Diamond aliona kwamba achukue muda kwanza kuona kwamba je, huyu mwanamke nitakapoana naye kwamba atayaweza yale mambo yake. Kwa hiyo Diamond anasema kwamba yale mahusiano alitegemea kumuoa yule mwanamke aliweza kuyakatisha baada ya kuona kwamba isije katokea mambo ya aibu kutokana kwamba mwanamke ambaye alitegemea kumuoa inaonekana kwamba hayuko tayari kupokea ule ustaa wa Diamond, kwamba yale yanayotokea. Na anasema hivyo kwamba Diamond kwamba kuna matokeo ile shughuli ambayo ilifanyika pale Mlimani City ya Zuchu. Basi ni sherehe ambayo alikuwa mara huko anacheza na Hamisa, mara huko anacheza na Wema Sepetu. Kwa hiyo yule mwanamke hakupenda kile kitendo na hatima yake alitoa maneno makali sana kumfokea kwamba unatia aibu, si vitu gani, si na nini. Sasa Diamond anasema kwamba yeye kwamba ni mtu ambaye ni star, na wakati mwingine kwamba wale ni wanawake ambao ameweza yule kama Hamisa ni mwanamke ambaye amezaa naye. Kwa hiyo wakati mwingine anapokuwa anacheza naye sehemu kama zile, sio kama mahusiano yake yamerudi, hapana. Yeye huwaga anamheshimu sana mwanamke aliyezaa naye kwamba ni mama mtoto wake, lazima amheshimu hivyo. Lakini mbali na hapo kwamba Diamond yeye ni star mkubwa sana Afrika Mashariki. Na kwamba sasa hivi dunia inaanza kumtambua Diamond. Sasa yeye ni msanii, inawezekana kwamba akawa anafanya mambo mbalimbali, lakini huyo mke wake ambaye alitegemea kumuoa itakuwa kwake yeye ni shida baada ya kumchunguza kwamba ni mwanamke ambaye ana wivu sana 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 sana. Lakini hata yeye mwenyewe Diamond ameweza kumsifia kwamba ni mwanamke bora, mwanamke mzuri sana. Amejulikana kwa jina la Sofia, lakini huyu dada ni shombe shombe, ni Mwarabu, lakini inasemekana kwamba ni Mburundi. Kwa hiyo amechanganya, yani Mburundi na Mwarabu. Kwa hiyo Diamond ameamua kuweka wazi na amesema kwamba yeye kwa sasa yuko single. Sasa hii inakuwa inamletea ugumu au kigugumizi TANASHA, kwa sababu kama ilivyoonekana katika wiki hii TANASHA na Diamond walikuwa wakionyesha mapenzi kama vile wamerudiana, na watu wengi wakasema kwamba Diamond sasa inawezekana kwamba anataka kumuoa TANASHA, lakini hata kocha inawezekana, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond katika moyo wake ana siri nzito, anakuwa anajua kwamba ni nani wa kumuoa, ni nani asimuoe. Kwa maana hiyo basi TANASHA sijui kama alivyoisikia kauli hii kwa Diamond alivyokuwa akiongea redioni pale, amejisikiaje? Kama mwanamke lazima ujisikie vibaya, kwa sababu kila mwanamke anapenda kwamba mpenzi wake au mzazi mwenzake amtambulishe yeye. Sasa bahati mbaya jana Diamond hakuweza kumtambulisha kama yeye na mchumba au na girlfriend au na nini, kwamba ni TANASHA DONA. Hapana, yeye amesema kwamba Diamond yuko single, siko single, ina maana kwamba jimbo liko wazi, wakati wowote anaweza kumtambulisha mwanamke ambaye yeye anaona au anaona kwamba anastahili kuwa karibu naye. Na kama unavyojua sasa hivi Diamond anasema kwamba endapo atamtambulisha mwanamke mpya ameanza naye mahusiano, basi mjue kwamba huyo sasa ndiyo mke wake, kwani hata yeye amechoka. Kwa leo tunaishiria hapa kwa story mbalimbali. Endelea kufuatilia Tuty TV, kwani hatakuwa nyuma kuletea story mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, mimi nakuomba sana bonyeza alama ambayo ya maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali.